Osoro, mahali popote ulipo ndugu yangu, umekuja Bomet kutufuruka, na tunajua sio wewe. Wewe ni mouthpiece ya mtu ambaye alikutuma ukuje mahala hapa useme hiyo mambo ambayo umesema. Na kwa ufupi tunakuambia tu ndugu yetu Osoro, hatuna shida na wewe. William ni mtu wetu, wewe ni mtu wetu. Shida tu ni akili yako na maneno yako ambayo uliwekewa. Hiyo ndio ilileta shida hapa Bomet. Gavana wa jimbo hili Mheshimiwa Barchok alikuwa mstari wa mbele kumsaidia huyu women rep. Yeye alitoa vitu zake kusema watu wa Bomet wapate, akasema huyu Mheshimiwa Toto asaidiwe, akakuja na yeye, akaketi na yeye. Ila tu wakati wakili alifika tu na ndege, shida ikaanza na msukusuko katika kiwanja. Na kuna ndugu yangu mmoja ambaye alipewa kiti ya nomination. Nataka nikuambie ndugu yangu, mahali popote ulipo, tunaona we bado unapenda siasa. Tumeona bado we unapenda vita. Tunaona we bado unataka kukuja town kufanya hii mambo yote ambayo umefanya. Tutakusaidia ukuje ukae nasi. Tutakusaidia kupitia kotini, tutakusaidia kupitia anti corruption, tutakusaidia ukuje hapa. Wewe usijali, karibu hapa mahali si tuko. Bwana wewe hautashikana na mahali umeenda. Wewe mahali umeenda si mahali pako. Wewe kuja nje tupambane na wewe hapa. Kwa hivyo tutakusaidia tukupeleke kotini, tukupeleke anti corruption, lakini wakati ukiitwa hapa mahali si tuko, wewe wacha kulia, usilie tena. Mungu alikuwa amekupatia lakini umekataa. Sisi ni nani? Tunakukaribisha wewe kuja. Wewe ni mwanaume, sisi ni wanaume. So kwa hivyo wewe wachana na mikutano ya wamama. Kuja mkutano ya wanaume tupambane na wanaume. Tupambane kama wanaume. Mkutano ya wamama wachana naye. Wewe unaenda mkutano ya wamama unaimba nini? Eti wewe ni mwanaume. Wewe ni mwanaume na unavuruga mkutano ya wamama. Ila mkutano basi wanaume tunapanga, wewe kuja. Kuja vuruka ndio tujue wewe kweli ni mwanaume. Lakini kwa asili ya hiyo, kwa asili ya yote ambayo umefanya leo, tumekubariki ukuje nyumbani, tunakukaribisha hapa na hiyo mambo yako ya county assembly tutapambana na wewe kotini, anti corruption lazima tuulize. Na ile wakati unasema wewe mwenyewe eti kuna corruption katika hii, wewe fanya county assembly. Wewe ndio mtu mwenye unaweza county assembly unafanya kazi, kuja nje kama unataka nje. Lakini zaidi ya yote wamama, mtusamee kabisa. Huyo mtu sijui kama aliongelesha na wazee ama yeye aliongelesha na wamama, hatujui. Mimi najua penye nilitoka ndio nikawa mwanaume. That is why mimi sitaki mkutano ya wanawake. So kwa hivyo huyo jamaa tunakwambia pole ndugu yetu, tunakutakia mema wakati unakuja mahali penye tuko, lakini governor, simama kama mwanaume. Hii kaunti ni yako. Hapana tishwa tishwa na hawa. Wewe serikali ni yako, kila kitu ni yako. So fanya kazi na watu wako na wamama, mfanye kazi pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki.